Ziara ya mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa mkoa wa Tanga MNEC Mohamed Salim Ratco akiwa kwenye ziara yake ya ufuatiliaji utekelezaji wa ilani ya chama, miongozo na kanuni za CCM pamoja na kukagua miradi ya maendeleo ya chama hicho, ambapo ameonya kwa watumishi wote ambao wanatekeleza ujenzi wa miradi kwa fedha zilizotolewa na serikali maarufu kama fedha za Uviko 19 mkoa wa Tanga kuhakikisha zinatumika kama ilivyoelekezwa.
Tuhakikishe tunasimamia miradi hii, ile fedha za COVID ambayo ilikuwa ni 1.3 trillion. Kwa hiyo tuhakikishe zinafanya kazi yake, kwa sababu kuna maeneo zinapelekwa milioni 60 kwa wastani wa milioni 20 kwa darasa, lakini unakuta hazitoshi, hela zimeisha na madarasa hayamaliziki. Kwa hiyo chenji ikibakia tuhakikishe inapeleka kule kwenye nguvu za wananchi. Lakini vile vile chama tuhakikishe sisi ndio wasimamizi wa ilani. Kazi yetu ni kusimamia kazi zote zinazofanywa.
Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kilindi Bakari Kingalangala kwa upande wake amesema watatembelea miradi na kamati yake ya siasa, na wakikuta yapo madhaifu watatoa taarifa kwenye mamlaka husika ili hatua zichukuliwe kama anavyoeleza.
Tunakwenda tena kwenye miradi ya COVID kuona kwamba pesa haziingii kwenye mikono michafu, lakini pia na kuona thamani ya jengo lilipo, lakini na thamani ya pesa iliyotumika. Tathmini lazima tuone kwamba ukweli unaonekana. Kama zimetumika kinyume, tutatoa ripoti, manake sisi ndio tunasimamia serikali.
Mwalimu mkuu sekondari ya Nkama Raharisi Francis amesema kwenye shule wamepokea shilingi milioni 60 kwa ajili ya madarasa matatu na watahakikisha yanajengwa kama ilivyoelekezwa na serikali kama anavyofafanua.
Kama lilivyo agizo la Mheshimiwa Rais, lakini pia agizo la MNEC kama anavyoendelea kutuhamasisha, tutafanya kazi kwa bidii na kwa uaminifu mkubwa. Hakuna hata sumni ambayo itatumika vibaya. Mpaka sasa tumetumia milioni 25 na point, tumebakiwa na milioni 34, lakini zote hizi milioni 34 zilizobaki zitatumika sawasawa na matumizi yanavyotakiwa kutumika na sio vinginevyo.
MNEC Mohamed Ratco anaendelea na ziara yake katika mkoa wa Tanga ambapo ameshafanya wilaya ya Handeni na Kilindi, huku ziara ikiendelea kwa ajili ya mkoa mzima. Kutoka hapa katika shule ya sekondari Nkama iliyopo kata ya Bokwa, halmashauri ya wilaya ya Kilindi mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.